Haditha, hadithi 163. Ittafaqa al-Bukhari wa Muslim, katika hadithi hizi Bukhari na Muslim wamekubaliana minha ala arba'at ahadith, hadithi ngapi? Nne, ndio Bukhari na Muslim. Wanfarada al-Bukhari arba'a, na vile Bukhari akapata peke yake hadithi nne kwa Muawiya, wa Muslim bi khamsa, na Muslim akapata hadithi ngapi? Tano. Hadithi ngapi? Tano. Huyo ndio nani? Muawiya. Twende katika hadithi yetu sasa, ambayo inshallah Mwenyezi Mungu atatupa ulimi wa kuizungumza kwa kiasi ambacho tutaweza kuifundisha, kwa sababu ni hadithi kidogo ina uzito. Hadithi ya Muawiya radhiallahu anhu asema, kwanza hadithi hii katika takhriji yake, kwanza tuseme vizuri watu waelewe, haikuja hadithi hii kwa kujitegemea yenyewe kwamba ni hadithi sahihi, haipo katika Bukhari wala haipo katika Muslim, lakini kutokana na shawahidi nyingine, njia nyingine za hadithi nyingine, ndio inakuwa nini, inakuwa sahihi. Hata Sheikh Albani amesahihisha vile vile kwa sababu ya hadithi nyingine. Tumeelewana? Hadithi hii amepokea Imam Ahmad wa Abu Dawud, na kuna ziada kidogo tutakuja kuiona baadaye ya Imam Abu Daud. Yasemaje hadithi? Anasema siku moja Mtume Mwenyezi Mungu alisimama, qama fiha Rasul sallam, siku moja Mwenyezi Mungu alisimama mbele yetu, faqala, akasema, ala, tambueni, ala, tambueni, tambueni nini? Inna man kana qablakum, hii ni habari, hakika waliokuwa kabla yenu, min ahli alkitabi, katika watu waliokuwa nini, waliopewa kitabu, iftaraku, wamefarikiana, ala 72 milla, katika makundi 72. Makundi mangapi? 72. Maneno ya Mtume, man kana qablakum, waliokuwa kabla yenu. Waliokuwa kabla yetu walikuwa ni wengi, lakini Mtume baada ya kutaja am kisha kama takhsis ya kwamba min ahli alkitabi, katika waliokuwa kitabu, kuainisha kwamba walikuwa kwa wengi kabla yenu, wengine hawakuwa kitabu. Hawa wanaowataja sasa hivi ni wale ambao wamepewa nini? Wamepewa kitabu. Sasa tuulizane, ni nani hao waliokuwa kitabu? Katika Qur'an na Sunna wakitajwa wanakusudiwa Mayahudi na Manasara. Mayahudi na nani? Na Manasara. Sasa mtu anaweza kauliza, kwani hakuna watu waliopewa kitabu cha Zaburi? Mbona wanatajwa waliopewa Injili na Taurati tu? Injili wamepewa watu wa Manasara wa Nabii Isa, na Taurati wamepewa nani? Watu wa Nabii Musa, Mayahudi. Sasa mbona waliopewa Zaburi hawakutajwa Nabii Daudi? Mtu anaweza kauliza, anaweza mtu hapo akauliza. Sawa. Aljawab, wallahu a'lam, fala yusammuna ahla alkitab lianna az-zabur fihi maw'idhun, fihi mawa'idhun faqat. Wao watu wa Zaburi hawajaitwa ahlul kitabi kwa sababu katika vitabu vyao kuna nini? Kuna mawaidha peke yake. Kuna nini? Mawaidha peke yake. Tumeelewana? Tofauti na Taurati na Injili. Na ushahidi mwingine katika Qur'ani yenyewe, Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Al-An'am aya 156, an taqulu innama unzila alkitabu ala taifataini min qablina, msije mkasema kwamba vitabu vimeteremshwa kwa mataifa mangapi? Mawili waliokuwa kabla yetu. Dalili kwamba kitabu kinachokusudiwa hapa ni vitabu vingapi? Viwili, At-Taurat wal-Injil. An taqulu innama unzila alkitabu ala taifataini min qablina, ay alyahud wan-nasara. Tuko pamoja? Haya, kwa hivyo hao ndo wale Mtume aliwataja hapa.
Wamehitilafiana hao, wametofautiana makundi 72. Na nini maana ya milla kwanza? Milla amesema 72 milla. Milla maana yake nini? Milla ni ile njia ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika sheria ifuatwe. Ma sharaa Allahu liibadihi ala lisani nabii sallam, ni yale ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu ameweka sheria yafuate kwa kumtumia nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu. Liyatawasalu bihi lan najah, ili watu waweze kufanikiwa wafate nyenendo hizo, njia hizo. Tumeelewana eh? Kisha baada ya hapo ndipo palipotoka nyanja pembeni pakapatikana mila nyingine ambayo sio mila zile, sio mila ile mila ya Uislamu, zikatoka mila nyingine baada ya hapo, zikachomoza pembeni. Ndio maana akasema thumma tawassaa fiha ba'da dhalika fastamalat fil milal albatila, zikatoka mila ambazo nini? Mila za batil. Sawa, tunaendelea. Wa inna hadhihi al-umma, na hakika huu umati wangu, huu umati wangu. Sasa hapa kwanza tusimame. Umma maana yake nini? Umma maana yake nini katika hadithi ya Mtume anaposema wa inna hadhihi, aliposema wa inna hadhihi ummati, wa inna hadhihi al-umma, na huu umma, huu umma, umma huu umma, kwani maana yake nini? Umma ni kundi, na neno umma mara nyingi katika dini hukusudiwa makundi mawili ya umma au aina mbili. Aina ngapi? Mbili. Kuna umma unaitwa ummatu da'wa na kuna umma unaitwa ummatul ijaba. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tangu mtume ulimwenguni kaja, waliokuja baada ya pale wote ni umma wake. Lakini umma huu umegawanyika makundi mangapi? Mawili. Kuna wale waliomkubali, waliofanya nini? Walimkubali alijaba, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Huo ni ummatul ijaba. Na umma ule mwingine adawa ni umma wote ambao tuna mtume ni umma wake tangu kaletwa ule umma wote uliobakia ule, ikiwa ni mabudha, ikiwa sio waabudu moto, ikiwa majusi, wale wote kwa sababu wamekuja baada ya kudhihiri mtume, wale ni nani? Umma wake. Sijui mnanielewa? Sijui umma namna ngapi? Mbili, ummatu dawa wa ummatul ijaba. Ummatu dawa ni ule mtume alioletwa kuja kuwaita katika dini. Kaja mtume Mwenyezi Mungu kuja kuwaita watu katika dini. Wale wote waliokuja baada ya mtume kudhihiri na kupewa utume, wale ni umma wake. It doesn't matter wamemkubali wamemkataa, waliabudu ng'ombe, waliabudu masanamu, waliabudu misalaba, nani, madhali wamekuja wakati mtume kisha dhihiri, huo ni umma wake mtume Mwenyezi Mungu. Lakini huo ni umma ambao anatakiwa auite. Na kuna ule umma ambao wao tayari wameshamuitikia, washamkubali Muhammadur Rasulullah, wanaojua wao. Huu ni umma al-ijaba unaokusudiwa, al-ijaba. Tumeelewana eh? Sasa katika hadithi hii, haya kwamba ni maneno yamekuja kutokana na hadithi nyingi, ufafanuzi huo, hatuna muda wa kutaja hadithi. Kwa nini ikawa mbili? Kwa nini siwe tatu? Kuna kuja hadithi nyingi mpaka maimamu wakafahamu kwamba umma uko namna ngapi? Namna mbili. Haya, tumeshaona nini maana umma. Kwa hivyo umma wa inna hadhihi umma, umma huu sataftariqu, utafarikiana ala 73, makundi 73. Ehe, umma huu makundi mangapi? 73. Keep it in mind, makundi 73. Umma huu utafarikiana, lakini muadhamu alulama jullu ahlus sunna wal jamaa Wanasema kwamba umma.